Hello everybody, Bwana Yesu asifiwe na karibuni sana Mizpah TV. My name is Harrison Mwangi and it's a pleasure to have you on board. It's another week, another Tuesday, and you know what? More lifestyle for us as we tackle matters that concerns our day-to-day lives, as we incorporate faith in each and everything that we do. Karibuni sana katika jina la Yesu Kristo. You can keep on engaging with us using our social media platforms at Mizpah TV Kenya. Pale Facebook, YouTube na pia Twitch. We are live. Get there, be a blessing by liking, comment, tuambie unatazama ukiwa wapi, na pia kuwa baraka because of sharing to a friend or even tagging a friend along katika jina la Yesu Kristo. You can engage with us through sharing your feedback or even joining the conversation on our text or WhatsApp line on 0799 200 100, and we'll be glad to hear from you in the name of Jesus Christ. Being on a Tuesday today, and this is Lifestyle Tuesday, we speak on matters how to handle disappointments in life. Have you been disappointed before? Have you found yourself in a place that you're like, oh, there is something that is happening in my life that is very disappointing? How are you able to tackle disappointments? And were you able to handle that disappointment in the right way in your life? This is the topic of conversation today, and you're honored in studio to have an amazing servant of God who is going to help us and be a blessing to us in tackling this particular conversation. In studio, we have Pastor James Mwangi, who is a pastor, a born-again pastor and also a minister of the gospel. He is a theologian, amesoma neno vizuri, anaielewa. Tafadhali, we need to understand that he's an amazing man, that he's a husband to one wife, a father of five, and also blessed with grandchildren. Yeah? Amebarikiwa pia na wajukuu. He's also a pastor with the Mount Moriah Canaan Worship Center Church right here in Nakuru, and we are so honored to have him in studio. His ambition is to be able to equip the body of Christ na kuensure that tunaishi katika njia ambayo inafaa, to ensure that we get ourselves even as we prepare for the coming of the Lord Jesus Christ here on earth. Karibu sana, Pastor.
Asante, thank you so much.
Yes.
As my brother have said, I'm James Mwangi, and I bless the Lord.
Amen.
Allow me to take this opportunity to welcome you so much in this conversation.
Yes.
I believe it shall be of a great blessing to you, all our viewers, wherever you are.
Amen. Yes.
May God bless you as you listen to us and as you are ready to receive from the Father, because I expect that today God is going to minister to your life.
Amen.
God is going to do good. God is going to revive you once more.
Amen.
Amen.
Amen. Karibu sana once again.
Yeah. Thank you. Thank you.
Our dear viewers, today we are speaking about handling disappointments. And the question that I'm raising to you is, have you ever been disappointed? And number two, how did you deal with that disappointment? How did you deal? How did you maneuver that disappointment? You can join the conversation using our text or WhatsApp line on 0799 200 100. Wacha tukaweza kusikia kutoka kwako. What did you do? What kind of disappointments did you face in your life? And how did you maneuver around them? As well, you can keep on engaging with us through our social media platforms on Mizpah TV Kenya, on Facebook, YouTube, and also Twitch. We are live. So get there. Be a blessing by liking, comment, tuambie unatazama ukiwa wapi, and also share and also tag a friend along, and the Lord is going to bless you in Jesus' mighty name. Back to you, Pastor James.
Amen. Yes, sir.
Have you ever been disappointed in life?
Actually, many times I've been disappointed in life, and it wasn't a good experience to be disappointed.
Yes.
But I bless God because by the grace of God, I was able to come out of those disappointments.
Okay.
Yeah.
That is actually very nice.
Thank you.
And now for our viewers ambao wanatutazama, tukimaanisha disappointment, tunasema disappointment ni nini?
Okay. As we speak about disappointment, disappointment is a state of frustration or failure of brokenness of heart.
Okay.
You may find yourself in a very high expectation in life. There's something that you want to do, but there is somebody that you are entrusting something.
Okay.
But finally you find that that person fails you, or you are frustrated. There was something you wanted to perform, then you could not perform it.
Yes.
That is where we say that you are frustrated. There's somebody you expected in life to perform, but he failed you. He failed you.
Okay.
There was an agreement in between you and somebody else. For example, there are those marital covenants, and you find that somebody may decide to break those covenants.
Oh, yes.
In most cases, when it comes to marital issues, we find brokenness of the heart. Yeah.
Okay. And you've spoken about frustrations, but also you've said about being failed, feeling like you have been failed.
Yes. Yes. Yes.
Can you say disappointment is failure?
Yeah, no, it is not a failure. Disappointment is not a failure.
Okay.
Disappointment, it may be tackled as a failure, but it is not, actually it is not a failure. It is a state or a way that will help you to overcome those failures, those challenges in life.
Okay.
It is a class of allowing you to study how to come out of those failures or those challenges.
Okay.
Yeah.
That okay. Na hivyo ni vizuri sana. Na kwa mtazamaji wetu anauliza hizi disappointments zinaweza kuwa kama nini kwa maisha? Because sometimes mtu anaona kama kitu fulani haikai disappointment, hii inakaa ni kama ni mtihani nimeanguka. What are the examples of disappointments that people face on a day-to-day life, even as believers?
Yeah, many disappointments ambazo nyingi ambazo tunakumbana nazo. For example, nimetumia mfano wa ndoa.
Yes.
Wakati mtu amepata mchumba na ameinvest much hope ya kwamba huyo mtu ambaye Harrison mtu amepata na anaona kwamba this is the person of my life.
Yes.
Lakini as times goes and as you prepare to get into marriage, unakuta ya kwamba the person you saw, it is not the same person that you are seeing today.
Yes.
Amebadilika kabisa, he has changed even the minds, vile ambavyo ulivyomuona, decisions zake amebadilisha.
True.
That hope ambayo ulikuwa naye kwake inakuwa watered. So unasikia kwamba you are disappointed.
Yes.
That is one area. Another area, for example, ni kama umeweka biashara na you had a great hope ya kwamba hii biashara itapick, lakini all of a sudden unakuta ya kwamba this is not the right place of this business. Unajaribu kuinvest lakini hakuna kitu ambayo inatoka, so unakuwa disappointed, unavunjika moyo.
Oh yes. Oh yes.
Another area, tukija kwa mambo ya kiroho, kuna uwezekano ya kwamba mtu ambaye ameokoka with an ambition ya kwamba ninaokoka because of a certain issue, hapo wakati mwingi sana tunakuwa disappointed.
Okay.
Na wakati mwingi huwa anasema ya kwamba wakati mtu anaokoka, that which pulled you into salvation can cause you to remain in salvation ama utoke from salvation.
Yes. Okay.
Ikiwa haujaingia kwa sababu ya kumpenda Mungu katika wokovu, ikiwa umeingia katika wokovu kwa sababu either unataka Mungu akubariki, Mungu akuponye, Mungu akuinue, wakati haya mambo yamefanyika,
Oh yes. Yes.
ama unaingia kwa Mungu na Mungu anajua ya kwamba yeye hajakuleta kwa sababu ya baraka, amekuleta ili ya kwamba uweze kuattain uzima wa milele.
Oh yes.
So lazima atakuteach ya kwamba the reason ni uzima wa milele.
Wa milele.
So those your ambitions ama hiyo matamanio yako ya matarajio yako ya fedha wakati mwingine yanakosa.
Matarajio, true.
Ikikosa, then unakuwa disappointed.
True.
Na most people katika that stage wame pull off from salvation, wame backslide.
Yes.
Yeah, disappointment can lead you to a state ya kuwa na backslide. Actually, tukiangalia neno katika Proverbs, tutaangalia zaidi lakini tutaisoma later. In Proverbs inasema ya kwamba hope deferred inaleta disappointment ambazo zinaleta the sickness of heart.
Okay.
Actually, disappointment, it is a sickness of heart. It is a sickness of heart.
Oh yes.
Wakati ambapo una kitu umetarajia, na akijafaulu, moyo wako unagonjeka. Moyo wako ukigonjeka, it can lead to death, ama it can cause after much sickness, then you can get healing if you take the right channel.
Yes.
Ni kama tu yule mtu mgonjwa ambaye ako hospitali Anaweza pona, anaweza kufa.
True. Yeah.
Yeah, there are chances. So katika disappointment haimaanishi ya kwamba, as you asked, does it mean it is failure? It is not failure. It is a way, it's a track ya kukuonyesha ya kwamba this is what I need. I need to take this step so that I may proceed na hii safari.
Okay.
Yeah.
Na umesema vizuri ya kuwa watu wengi kama Mkristo ameingia katika wokovu sababu ya kitu fulani, there is a possibility of them being disappointed.
Yes. Kwa sababu unakuta ya kwamba ameingia na expectation ya kwamba one thing, watu wengi wanaingia katika wokovu, mtu anaingia sababu maybe amekuwa frustrated in life, maisha ya kawaida.
Yes.
Mwingine amekuwa mnywaji wa pombe, mwingine amepata shida, amekosa pesa, anaona sasa nihamie kwa Mungu.
Yes.
That is not the right motive ya mtu kuingia kwa Mungu.
True.
The right motive ya kuingia kwa Mungu ni kwa sababu unataka Mungu, unapenda Mungu. You are reciprocating the love ambaye Yesu alituonyesha kwa msalaba.
Oh yes. Aha.
That is the right motive. If there is another motive, ikiwa ni vitu za kawaida, ndio utaingia, lakini it's most likely ya kwamba ukiingia kwa sababu ya vitu utazipata, lakini the same same vitu hivyo vitakutoa kwa Mungu.
Yes. Aha, true.
Yeah.
Okay. Na umesema vizuri ya kuwa hata katika maisha ya Mkristo wakawa waki-expect ya kuwa disappointment zitakuja.
Yeah. Actually hakuna mahali ambapo there are no disappointments. Maisha ya kawaida, maisha ya kiroho, there are disappointments.
True.
Na maisha haya ambayo tunayoishi, it's like the way ambao unaona dunia iliumbwa. Dunia vile imeumbwa.
Yes.
Hizi barabara ambazo tunapitia, kuna mahali kuna bumps, kwingine kuna milima, kwingine kuna mabonde, kuna mahali tutavuka mito, kuna mahali tutakuta jangwani kuna moto.
Oh yes.
That is the way life is, and we should expect ya kwamba maisha lazima iwe hivyo, ya kwamba kuna mahali tunapanda milima, na wakati tunapanda mlima, it is a state of disappointment, maana hauku expect.
True.
It is the hardship that you did not expect. Kuna mahali unaingia, unavuka mto, unapita katika maji.
Yes.
Kuna mahali utapita katika moto. Lakini hata hivyo, hata kama unapita katika hayo, hiyo kufika katika mlima sio kusema ya kwamba hiyo ni mwisho wa safari. Hapana, ni uvuke huo mlima. Ukisha upita mlima ule, then you proceed na hiyo safari.
Okay.
Kwa hivyo kufika katika a disappointment sio mwisho wa safari. Hapana, that is just a stage.
Yes.
Then alafu uende into another level.
True.
Kuteremka katika bonde sio kusema ya kwamba safari imeisha. Kupata maji si kusema ya kwamba safari imefika mwisho. Wana wa Israeli walipofika katika ziwa la Shamu, the Red Sea, walikuwa disappointed pale.
Yes.
Waliona kwamba wamefika mwisho wao.
Tumefika mwisho, ni hivyo. Tutarudi tu.
Wakaambia Musa, hapa sasa, kwa nini ulituleta huku tukufe huku? Si huko kulikuwa na makaburi, kwa nini? Lakini that was not the end.
True.
Hiyo actually it was the beginning of the journey, ili wajue ya kwamba we have God ambaye ametushika mkono na hii safari tutaweza.
Oh yes. Na hii safari tutaweza.
Yes.
Na sasa mchungaji, huyu mtazamaji wetu amepatana na disappointment.
Yes.
Nafaa kufanya nini? Because sasa hapa ndo shida ambayo inakujia kubwa sana. What am I supposed to do? Because this hii disappointment imekuja, nilikuwa nimeona ni kama mwisho wa safari, umetueleza ya kuwa si mwisho wa safari. What am I supposed to do?
Okay. Especially Mkristo.
Yes.
Mkristo lazima awe na a focus ambayo itaona beyond that disappointment. Beyond that disappointment.
Beyond that disappointment, okay?
Yes. Wakati unajua ya kwamba I'm proceeding to Nakuru, that way is not straight, iko na kona.
True.
Lakini unajua ya kwamba nikifuata hii njia, hata kama kuna kona, finally nitafika Nakuru.
Yeah, utafika Nakuru.
So Mkristo, jambo la kwanza, lazima awe na imani hata kama there are disappointments, ya kwamba I'll make it to the final destination.
Oh yes.
Kwa sababu jambo moja, especially kwa Wakristo, Biblia inasema katika Zaburi ya kwamba many are the afflictions ambayo inakuta watakatifu, lakini Mungu huwasaidia katika hayo yote na wanatoka in those afflictions.
Oh yes. Okay.
Afflictions tunaweza ichukua as one cause of disappointment. You did not expect to have affliction, lakini sasa zimekuja katika maisha.
Yes.
Zikifika katika maisha and you did not expect them, then unakuwa disappointed.
sababu hiyo njia ilikuwa mzuri, ilikuwa ya raha, lakini when challenges come zinafanya ni kana kwamba zimekuweka stop, unakuwa disappointed pale.
Yes. Oh yes.
Lakini even though by the way, kwa Mkristo, kama vile maandiko imesema katika Zaburi, ni katika Zaburi, I think it is Psalms, it is in Psalms 34 verse 19, 34 verse 19 inasema ya kwamba majaribu ni mengi yawapatao wenye haki, lakini Mungu huwasaidia na huwatoa katika hayo yote.
Okay. Oh yes.
Wakati Mkristo amepatana na majaribu, na actually ni mengi, kitu cha kufanya kwa Mkristo ili ya kwamba aweze kuvuka yale majaribu ni kumwamini Mungu na kujiachilia kwa Mungu, maana yeye ndiye anayemsaidia Mkristo ili ya kwamba aweze kushinda katika majaribu yote.
Oh yes.
Yeah.
Kumsaidia katika majaribu yote. Na this is the conversation ambayo tuko nayo hapa katika Mizpah TV. This is Lifestyle Tuesday and we are tackling how to handle disappointments in life. Na mchungaji ameweza kutueleza ya kuwa number one, if unaingia katika Ukristo ama unaokoka kwa sababu ya mambo ambayo unapitia ukitarajia kuwa yataweza kuisha, be assured of this, that if the motive is wrong, that thing can either sustain you in your salvation or also ikutoe katika your salvation. And the question is, wewe kama mtazamaji wetu wa Mizpah, ulipookoka, what was the motive?
Yes.
Were you running away from problems? Were you running away from situations? Were you running away from challenges? Ama you are coming to Christ because you love him and you wanted to reciprocate the love? Because hivyo ndivyo ambavyo mchungaji wetu ameweza kutueleza. This is Lifestyle Tuesday. We are talking about handling disappointments in life. And you can join the conversation. You can share your feedback using our text or WhatsApp line on 0799 200 100. Tueleze, have you ever faced disappointments? And number two, how did you handle these disappointments in your life? Unajua pia mchungaji, tukirudi tutajiuliza ile swali ya can disappointments enable us to grow personally, spiritually, emotionally?
Yeah. Yes.
Disappointments zinakuja kutufanya sisi wenyewe tukue na to grow. This will be where we are going to be starting off with Pastor James, who is being a blessing to us. Keep it Mizpah TV. We are taking a short commercial break, lakini tukirudi tunaanzia can disappointments be a point of growth to everybody ambaye anapatana na disappointments katika maisha. Keep it Mizpah TV.
Amen.
Karibuni sana, karibuni sana. This is Lifestyle Tuesday. Karibuni sana. This is Lifestyle Tuesday hapa Mizpah TV. My name is Harrison Mwangi and it's an honor to have you on board. Asanteni sana kwa sababu ya kuungana na sisi asubuhi ya leo. Na tunaamini ya kuwa katika mazungumzo yetu ya siku ya leo ya kuwa that you are learning and you are getting something from our conversation today. Tunaongelelea handling disappointments in life. Na tunakuuliza swali moja tu. Have you ever faced disappointments in life? And number two, how did you maneuver? How did you do? What did you do ili ukaweza kutoka katika ile disappointment katika maisha yako? You can join the conversation kupitia nambari yetu ya simu. Unaweza tuandikia ujumbe wako katika SMS or our WhatsApp number, which is 0799 200 100, na kuwa Mungu ataenda kukubariki katika jina la Yesu Kristo. Keep on engaging with us kupitia mitandao yetu ya kijamii. Tuko pale live katika Facebook, YouTube na pia Twitch on Mizpah TV Kenya. Utatafuta @MizpahTVKenya. Fika pale, kuwa baraka by liking, comment, tuambie unatazama ukiwa wapi, na kama conversation ya siku ya leo inakubariki, na pia kuwa wa baraka kwa sababu ya kushare or even tagging a friend along katika jina la Yesu Kristo. In studio we have Pastor James once again. Karibu sana.
Thank you so much.
We are so honored to have you, Pastor, that anatusaidia kuelewa how to handle disappointments in life. Na mchungaji, tulikuwa tumefika mahali tukasema now disappointments zimekuja.
Ndio.
Disappointments zinaweza kuwa an opportunity for personal growth, ya kuwa ile jambo halijafanyika tu for the sake ya kufanyika, lakini Mungu anataka kutoka katika kiwango kimoja kupeleka katika kiwango kingine.
Yes. Yes. Actually maandiko inasema ya kwamba Mungu huwa haachilii majaribu ili ya kwamba itumalize.
Aha.
Lakini in most cases wakati ambapo kuna majaribu, we are being perfected. Sisi ni dhahabu ya Mungu, na wakati majaribu imekuja, hii ni the refinery fire ya Mungu ambayo inatuosha ili ya kwamba we glitter, tuweze kumeremeta, dhahabu ya Mungu iweze kuangaa, maana Mungu anataka utukufu wake utoke kwetu.
Oh yes. Yes. Yes.
So wakati ambapo majaribu yamekuja, those are our opportunities ya kwamba tuweze ku reveal Mungu na utukufu wa Bwana uonekane, na sisi tuwe perfected for future.
Okay.
Maana I've given a reference ya wana wa Israeli wakati walipokuwa katika jangwa.
Yes.
The journey to Canaan ilikuwa fupi sana, lakini Mungu aliwapitisha katika njia ndefu na katika majaribu ili ya kwamba aweze kuwaandaa for the land that he is taking them. So wakati mwingine majaribu yanapokuja, it is preparing us for future. Inatuandaa for the land ambayo Mungu ametuandalia, because there are some elements in us ambayo Mungu anataka aondoe ili ya kwamba tuweze kufit in the land ambayo Mungu anatupeleka.
Oh yes. Aondoe.
So all disappointments are opportunities zetu kuwa perfected, zetu kuwa kutengenezwa ili ya kwamba we be more useful katika land ambayo Bwana anatupeleka.
Oh yes.
Yeah.
Na kumaanisha kuwa so for us to be able to understand ya kuwa Mungu anatuperfect, lazima pia kuna mindset ambayo tunafaa tubadilishe.
Yes. Actually, wakati shida zimekuja, mawazo yetu lazima tuone ya kwamba there is still hope, kuna kitu ambacho Bwana anafanya. Tusione kuisha, tusione our end, tuone mahali ambapo Bwana anatupeleka. Paul siku moja akasema ya kwamba nikilinganisha mambo ambayo nayapitia na utukufu uliowekwa mbele zangu, siangalii haya, naangalia huko mbele. So as a Christian, when we see, tunapoona mahali ambapo Bwana anatupeleka, yale ambayo tunapatana nayo hapa itakuwa tu just a stepping stone tunapoenda in future.
Ya kuwa tunapoangalia mambo ambayo yako mbele yetu, si yale ambayo tunapitia. Unajua ni ngumu sometimes, sababu hata hii ugonjwa ni mzito sana.
Yes.
Maybe hiyo biashara umejaribu inakataa. Kuangalia huko mbele kidogo inakuwa ni tashwishi, mchungaji.
Lakini what we should have, we should have hope in God ya kwamba making a testimony. Do you know, kupata ushuhuda, a life testimony ambao will transform somebody's life, lazima upitie a great challenge ambayo na si kidogo, ni ya uchungu, ambayo when you narrate that testimony in future, it will touch somebody's life na ibadilishe.
Oh yes.
Ikiwa God has given you a healing ministry, a healing ministry factory to manufacture that power of healing, lazima uingie in a certain sickness ambayo wewe umefika mwisho, unaona hapa nimefika into a despair, nimefika into a disappointment, hakika Mungu amekuja kunimaliza.
Oh yes.
Lakini in that weakness, maandiko inasema in our weakness, hapo ndio a place ambapo tunapokea grace, tunapokea neema ya Mungu.
Oh yes.
Na wakati tuko in a sickness, tuna receive the grace for healing. Na it's not just for our own healing, but also for healing others.
Yes.
So mahali pa kutengeneza muujiza, mahali pa kutengeneza a testimony ni mahali pa disappointment na shida. Tukielewa ya kwamba in our disappointment we are manufacturing future testimony, we are manufacturing future manifestations of God, tutaweza kupersevere.
Tutaweza kupersevere.
Yes.
And you've said that hizi disappointments zikikuja, that kama ni ugonjwa ambao umekupata, kuna manifestation ambayo inakuja.
Yeah.
Meaning that disappointments inaweza kuwa tu si yetu peke yetu. Imekuja because kuna generation yenye tunafaa kuwa tukisecure.
Yes, exactly. Sababu lazima in future mtu ambaye nitapatana naye in future, in generation ambayo ninaingia ama yenye niko nayo, nitaweza kuambia jameni, jitieni moyo, maana hii ambayo mnapitia inawezekana.
Okay.
Kwa sababu gani? I was in the same situation na nikamuona Mungu.
Yes.
Do you know, David anasema vizuri sana, anasema in Psalms 40 ya kwamba alikuwa kwenye shimo la utelezi, na katika shimo la utelezi alimgoja Bwana katika ule utelezi, katika zile shida alikaa pale akimlilia Mungu, akamuita, hakuvunjika moyo.
Okay.
Akawa akimuomba Mungu, akimuomba Mungu, na finally maandiko inasema and God inclined his ear, akainamisha sikio lake, akanisikia, akanitoa.
It's not really.
So ikiwa umepita in a certain situation ambayo imekuwa ni ya shida sana, na umemgoja Bwana mpaka ukamuona, ukaona the faithfulness of God.
Oh yes.
Okay, in a disappointment, it is a place of receiving and understanding the faithfulness of God. Yeah.
Okay, that is actually, guys, watazamaji wetu mnasikia ya kuwa that time ambapo unapitia katika disappointments, be assured ya kuwa kuna watu ambao wata benefit from that testimony, that your disappointment is not just your own, kuna watu ambao wata benefit in the future.
Yes.
And now Where does perseverance come from? Because sasa hii changamoto imekuja and sometimes unapata ya kuwa mtu akiwa katika a season of disappointment, haijakuwa ni ya siku mbili, imekuwa hata ni ya wiki, maybe miezi kadhaa. Where does perseverance come from?
Perseverance comes okay, wakati ambapo tunasoma neno la Bwana limetupatia mifano mingi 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 sana.
Okay.
For example, in Luke chapter 18. Luke chapter 18 inaongea kuhusu mama moja ambaye alikuwa ana kesi na akawa anaenda kwa a judge.
Yes.
Na akiwa akienda kwa judge, huyu judge akawa ya kwamba ni kama anampuuza anampuuza. But huyu this lady alikaa akikuja akikuja akikuja, finally the judge decided ya kwamba sasa ameninag sana, wacha nimpatie aniondoke.
Niondokee.
Lakini the resilienceness of this woman, hii ambayo alisukuma akasukuma, ilisababisha ya kwamba yule judge akapata kumtimizia.
Oh yes.
Nataka kusema nini? Hata kama alikuwa akiwa set off, lakini akawa persistent. Na in the shida yake akawa ya kwamba kwa ule uvumilivu wake katika ile shida yake, na akawa akisukuma yule judge, kile ambacho alihitaji alikipata.
Oh yes.
That is one. If I may give another example, we have a lady called Anna in the book of Samuel. Huyu mwanamke alipitia shida nyingi sana kupitia kwa mke mweza Penina.
Oh yes.
Na katika shida zake yeye hakuvunjika moyo. Alivumilia. She persevered katika state yake ya kuwa ya kwamba ako barren anakuwa mocked, lakini akavumilia.
Oh yes.
Hakuvunja that marriage, aondokee aende.
Oh yes.
Hakushika mke mweza ampige, lakini she persevered.
True.
Finally kukawa na mazao ya perseverance. Mungu akampatia mwana.
Oh yes.
Can I give another example?
Do.
Tuko pia na mtu ambaye anaitwa David. David kuna siku moja alitoka kwenye vita. Na alikuwa ameenda vita with a clean heart ya kwamba anaenda kupigana.
Oh yes.
Na akajiunga na vikosi vingine. Lakini wale vikosi wakamshuku, wakamwambia arudi. Wakati alirudi, kurudi katika eneo lao, akakuta Ziklag imetekwa na imeteketezwa kwa moto.
Oh yes.
Na wale jeshi ambao walikuwa naye wakamuinukia, wakataka mpaka kumpiga na mawe. Lakini David hakuchukua hatua yoyote against them. Aliitisha ephod, nguo ya maombi. Akaingia katika mahali pa maombi. Bado akasalia katika Mungu. Akiuliza Mungu, what shall I do?
Oh yes.
Anavumilia uchungu. Kuna uchungu uko hapa, maana wale ambao they are his juniors wamemuinukia, wanataka kumpiga. Lakini hakureact. She persevered in that. Akavumilia mpaka alipoingia katika maombi, akitoka akatoka na jawabu ya kwamba wafuate utarejesha. Na hata kama safari haikuwa rahisi, lakini alichukua safari akaenda na alipata mavuno ya uvumilivu wake.
Oh yes.
Yeah.
Kwa hivyo uvumilivu uko na mazao. As long as they persevere, there is something that God atafanya pale mwisho.
Mswahili anasema mvumilivu hula mbivu.
Aha. Kwa kweli mvumilivu hula mbivu.
Hula mbivu.
Aha. Na nashukuru sana.
Yes.
Na sasa kwa mtazamaji wetu ambaye ni Mkristo, ambaye anatazama na anafeel kuwa niko na lot of disappointments katika maisha yangu, ni mambo yapi nafaa kufanya kama Mkristiano ili kupigana, kuvumilia until nipate hilo mbivu ambalo tumeongelea?
Yeah. Yes. Jambo la kwanza, lazima uwe na tumaini.
Hope.
Hope in God.
Oh yes.
Jambo la pili, lazima uwe na imani ndani ya Mungu.
Oh yes.
Na jambo la tatu, lazima ujipe nguvu. Nimepeana mfano moja wa Daudi.
Yes.
Daudi wakati alipoinukiwa, maandiko inasema hapo, Daudi alijipa nguvu katika Bwana.
Ya Bwana.
So lazima tuwe na tujipe nguvu. Hata kama tunasikia ni kana kwamba tuko mwisho wetu, lakini still tuamini ya kwamba there is more strength remaining.
Yes. Oh yes.
Mahali tumesukuma tunafika tunasikia kama kana kwamba tumefika mwisho. Hapo sio mwisho. Mahali tunasikia tumeisha, hatujaisha.
Oh yes.
Bado there is more strength remaining in us, hidden strength ambao hatujaitambua.
True. Oh yes.
Tujipe nguvu. Kuna nguvu ingine ambayo inasalia. Daudi alijipa nguvu. Hata kama ameinukiwa, alijipa nguvu na akainuka.
Oh yes.
Na finally There was success. Hiyo ni kujipa nguvu.
Oh yes.
Pia kuna imani. Kuna imani. Na katika imani they see this man called Joseph.
Joseph, aha.
Joseph. Joseph wakati moja, nisilete the big story, lakini niseme Joseph one day he was in prison.
Oh yes.
Na kukawa na jamaa wameota ndoto. Na walipoota ndoto akakuja wakamnarratia their dreams na akawapa ufunuo. Na akawaambia hivi ya kwamba if you go remember me. Joseph had faith.
Oh yes.
Alikuwa na imani. Alikuwa na imani ya kwamba something will happen.
Yes.
Hata kama he was in prison. Na do you know what happened? Wakati walipoenda, one day the king akapata ndoto pia.
True.
Na in that wakukitafutwa nani ambaye atainterpret hiyo ndoto, Joseph akakumbukwa.
Yes.
Na mfalme akatumania Joseph. Joseph akaja na alija akiwa na imani. Akasema ni kwa Mungu, ni kwa Mungu anayemwamini.
Oh yes.
Akawa na imani kwa Mungu. Na when Joseph interpreted the dream, in the first thing he gave the dream, then he interpreted the dream, and he gave the solution to the dream.
Joseph. Interpreted.
Hebu acha nikwambie, wakati ambapo tumetoka into the disappointment, ama disappointment inaleta elevation.
Aha.
Inaleta elevation.
Okay.
Wakati tumeingia katika a disappointment, it is a pulpit of elevation. Any disappointment that comes in life ni kama mtihani tu.
Oh yes.
Na unatuinua from one level to another.
To another.
Joseph a prisoner alitolewa from prison akawekwa to become the prime minister.
Oh yes.
So katika imani kuna kitu, kuna kushinda the disappointment. So as a Christian we need tujipe nguvu, tuwe na imani.
Oh yes. Oh yes.
Na jambo la tatu tuwe na tumaini. Tuwe na tumaini.
Oh yes.
Huyu nimeongea kuhusu David.
Yes.
Na pia nimeongea kuhusu Ann. May I come back to Ann?
Yes.
Hannah alikuwa na tumaini.
Hannah.
Alikuwa na tumaini wapi? Wakati wowote walipoenda kutoa sadaka huko Shilo, yeye, mke mwenza, watoto wa mke mwenza na mumewe Elikana.
Yes. Na mumewe.
Maandiko inasema Elikana aliwagawia sadaka kila moja, enda ukatoe sadaka kwa Bwana. So wakati Hannah alipoenda, every time yeye she cried before God. Hakuna wakati alisema leo hapana siombi. Bado alikuwa na tumaini kwa Mungu ya kwamba God can do something.
Oh yes.
Na wakati moja the priest huko Shilo ambaye ni Eli alipomwongelesha finally akamwambia these words ya kwamba na Mungu apatane na maombi yako.
Yes. Oh yes.
Hannah akachukua lile neno with hope. Na sasa maandiko inasema, the Bible says ya kwamba na kutoka hapo Hannah was not sad anymore. Ile huzuni ikamuondoka kabisa.
Ikamuondoka.
Ile huzuni ambayo alikuwa amekuja nayo kwa madhabahu, ile ambayo alikuwa nayo katika uombezi, huzuni ile ikaondoka.
Yes.
Na sasa akaweza kuenenda free person. Na aliporudi, do you know what happened? Muujiza wake ulifanyika the same day.
Okay.
So nataka kusema hivi, as a Christian, wakati ambapo tunatumaini na ni tumaini kwa Mungu, tunatumaini Mungu anaweza kuondoa, to break every disappointment, every sadness ambayo imekuwa caused na disappointment, na tunapata tumaini, tunapata kuvaa sura ingine ambayo itafanya tuweze kuvuka na kushinda.
Oh yes. Oh yes. Na kushinda.
Yes.
Na umesema ya kuwa ni matumaini kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Kumaanisha ya kuwa kuna watu ambao wako na matumaini mahali kwingine ama wako na imani na mahali kwingine. Huyo mtazamaji utamwambia aje?
Wewe mtazamaji ambaye umeweka tumaini lako, umeweka tumaini lako kwa mwanadamu, umeweka tumaini lako kwa vitu zako, mifugo, biashara, mambo hayo mengine, hayo matumaini yako finally yatakuletea disappointment zaidi. Lakini ikiwa your hope umeiweka kwa Mungu, lazima utashinda.
The reason, sababu kwa nini wana wa Israeli walipitia katika shida nyingi katika jangwa ni kwa sababu kuna wakati ambapo waliondoa tumaini lao, wakaondoa tarajio lao kwa Mungu, wakaanza kutarajia chakula ambacho wanakiona katika jangwa.
Yes.
Lakini Mungu alitaka watoe tarajio lao kwenye mambo yale, ili ya kwamba tarajio lao na imani yao iwe kwa Mungu.
Kwa Mungu, true.
So alikuwa akiwaletea shida hii, anawaletea shida hingine, maana hizo shida zote na the disappointment za wilderness, most of the times ni Mungu anakosa.
Yes.
Maana anajaribu kutame your heart ili ya kwamba iwe ndani yake. Mungu anataka irudi kwa laini, irudi kwa hiyo reli, irudi kwa hiyo reli.
Irudi sambamba, irudi kwa laini. Yes.
So na wakati wana wa Israeli walikuwa in the rail of God, hawakuwa na shida, lakini wacha tu watoke tu kidogo, nyoka zinaachiliwa za moto, zinawauma, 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 wanakimbia kwa Mungu.
Yeah.
Njaa inakuja ama kiu inakuja, finally wanakimbia kwa Mungu, wanarudi kwa reli.
Wanarudi kwa laini tena.
Mungu anafanya kisima, Mungu analeta chakula, Mungu analeta uponyaji.
Oh yes.
Yeah.
Analeta uponyaji pia pale.
So kwa wale ambao wameweka tumaini yao kwa vitu ama mambo ama mali yao, tafadhali ni vizuri hata kama Bwana amekupatia mali, lakini weka tumaini lako kwa Mungu. Hata kama Mungu amekupa utajiri na unaona utajiri huu unaweza kukusustain in life.
Oh yes.
Without God, money cannot sustain you.
True.
Unaweza kuwa na a lot of money, lakini hizo pesa pasipo na Mungu hauwezi kupata raha.
Yes. Ehe, kweli.
Unaweza kuwa na biashara nyingi na hizo biashara pasipo na Mungu hata zinaweza kuangamia na ubaki bila chochote, na haziwezi kukupatia raha, zitakupa shida.
Oh yes. Yaani unaweza kuwa na mali mingi, pesa nyingi, lakini bila Mungu haziwezi kukupea raha.
Haziwezi kukupa raha.
Oh yes.
Yeah.
Now, kama tunavyokuwa kuja kumalizia kipindi, Pastor James, God's timing na human timing in disappointments, tunafaa kudeal nayo aje?
Yes.
Because these are two different things and our own timing.
God's timing and our own timing.
Yes.
Aha. Okay, as from beginning, if we want to be in line with God's timing, we have to seek the will of God.
Okay.
If ikiwa ya kwamba ikiwa our own timing tutaiplace in the timing of God, hapo tutaweza kuepuka many of disappointments.
Yes.
Maana disappointment zingine ni mwiba wa kujidunga.
Rudia hiyo.
Disappointment zingine zinakuja ni mwiba wa kujidunga.
Okay.
Sababu ikiwa tumejiweka in line na wakati wa Mungu, then hakuna wakati tutapata disappointment. May I give an example?
Please do.
Ikiwa ni kijana anatafuta ndoa na amekimbia before the time of God, kwa sababu it is not God's will, ili ya kwamba Mungu arekebishe, hapo lazima kutakuwa na disappointment.
Aha.
Maana mahali chochote ambacho Mungu hajasimamisha kitabomoka, na wakati kimebomoka kinaleta disappointment.
Oh yes. Disappointment, true.
So utakuwa umepoteza wakati ili tena kabla urudi in the timing of God.
Yeah, God.
So ni vizuri kuchukua wakati wa Mungu. Ukiwa katika wakati wa Mungu, hakika mpendwa, utaweza kushinda.
Yes.
Sijui kama we will be able to check on this. Maana in Habakkuk chapter 2 verse 2 and 3. Hebu tusome.
Habakkuk chapter 2 verse 2 and 3.
Sababu naona kumaliza tunamaliza.
Yes. Habakkuk chapter 2 verse 2 and 3, neno la Bwana linasema ya kuwa Bwana akanijibu akasema, iandike jozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Verse 3 inasema, maana jozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikilia mwisho wake, wala halitasema uongo. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
Jozi analoliandika, it is the vision of God.
Oh yes.
The vision ambayo Habakkuk amereceive kutoka kwa Mungu. So Habakkuk as anapochukua hatua, anachukua hatua as per God's direction. Na anapoiandika Anaiandika akijua ya kwamba there is time of God of the fulfillment of this vision.
Oh yes.
So kuna wakati wetu, lakini ni vizuri kuangalia wakati wa Mungu na kugoja wakati wa Mungu.
Mm. Oh yes.
Tunataka ndio, lakini hata kama tunataka, kuna kile ambacho Mungu anataka tufanye. Kuna kile tunataka kufanya na kuna wakati ambapo tunataka tufanye, lakini kuna wakati wa Mungu kufanya na kuna kile ambacho Mungu anataka tufanye.
Yes. Oh yes.
So ni vizuri tupokee kutoka kwa Mungu kama Habakkuk, tupokee the vision na tuiandike vizuri na tuiandike with bold letters.
Oh yes.
Tusiache ifade. Maana watu wengi wamekuwa disappointed because wako na vision, wako na maono, lakini maono yale yameenda mpaka mahali kwingine, wanaachilia ina fade out.
Oh yes.
Wanaona kana kwamba haitatimia, haitatimia.
Haitafanyika, true.
Lakini maono ikiwa imetoka kwa Mungu, tusiwe disappointed. Mungu at his own time itakuja kutimia.
Oh yes.
So hata kama tunaona ina fade, turudishirie tu rangi, tuimake ya kwamba iwe more visible, kama vile Habakkuk anaambiwa kwamba iandike vile ya kwamba mtu akimbiaye ataweza kuisoma.
Oh yes.
So ningesema hivi, as tunaandika maono, tuandike maono vizuri na with bold letters na rangi ambayo itakuwa so clear, ili maana we have hope in God na tunajua ya kwamba hata kama itakawia inakuja kutimia.
Oh yes. Itakuja kutimia.
So in that time of God itakuja kutimia. Ulikuwa umeuliza swali kuhusu timing of man and timing of God.
Oh yes.
Yeah, so ni lazima tuji in line na tugoje the time of God because it is the best.
Oh yes.
Maybe tunaweza soma andiko lingine in Mark 10:46,
Amen. Mark 10:46, neno la Bwana linasema ya kuwa wakafika Yeriko.
46 to 50.
Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, "Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu." Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, "Mwana wa Daudi, unirehemu." Yesu akasimama akasema, "Mwiteni." Wakamuita yule kipofu, wakamwambia, "Jipe moyo, inuka, anakuita." Akatupa vazi lake.
Umesema hapo jipe moyo.
Oh yes.
Tuendelee.
Akatupa vazi lake, akaruka na akamwendea Yesu.
Amen. Na hapo mwisho Yesu akamponya.
Na Yesu akamponya.
Huyu ni kipofu Bartimayo. Kipofu Bartimayo alikuwa ameishi katika ile shida kwa wakati mwingi, na alikuwa amesikia kuhusu Yesu.
Yes.
Alikuwa amesikia kuhusu Yesu.
Oh yes.
Na alikuwa kitaimu, anajua tu wakati mmoja tu nitakaposikia Yesu ako area, nitamuitia Yesu.
Yes.
No, so the time of God came na Yesu akaja. Na wakati wa Mungu ulipokuja, nataka kuguzia tu kuhusu the time of God. Wakati wa Mungu unapokuja una so many challenges.
Oh yes.
Na kabla uembrace the time of God, there are some obstacles ambazo ziko hapa.
Okay.
Bartimayo, wakati wa Mungu ulifika, maana alikuwa amesikia kuhusu Yesu na alikuwa akigoja Yesu ili ya kwamba Yesu anapokuja atapata uponyaji.
Yes.
Wakati Yesu alipokuja na akajua na akapata the assurance ya kwamba Yesu ako area, akaanza kushauti Yesu mwana wa Daudi.
Yes.
Lakini watu wakamnyamazisha. Lakini Bartimayo hakunyamaza. Vile alinyamalizwa, aliongea kwa sauti kubwa.
Akaendelea tu.
Niseme nini hapo? Usinyamazishwe, iitie sana hiyo maono ambayo uko nayo.
Oh yes.
Usinyamazishwe kilio chako. Cry the more, ilia zaidi, itia zaidi, maana wakati wako umefika.
Yes. Wakati wako umefika.
Wakati wa Mungu ukifika, usikubali kuzuiliwa na yeyote.
Amen. Oh.
Wakati wa Mungu ukifika, usikubali kuzuiliwa. Mpendwa wa msikilizaji, chochote ambacho kimefika kwa wakati wa Mungu katika maisha yako, wakati huu usizuiliwe. Kubali kukipokea, hata kama uko in a certain disappointment, usinyamaze. Endelea kuitia Mungu na Mungu atakuponya.
Endelea kulitia Mungu na Mungu atakusikia.
Amen.
Asante sana Mchungaji James, Bwana akubariki na akutende mema.
Thank you.
We have been speaking about handling disappointments in life, na mchungaji ameweza kutunenea na kutusaidia, na ninaamini ya kuwa hata utakapokuwa ukipitia katika disappointments, ya kuwa you already know the way to go in Jesus' mighty name. This is Lifestyle Tuesday right here on Mizpah TV. Jina langu ni Harrison Mwangi, and until next time, next week, same time, same place, tutakuwa tukiongelea Another segment ya Lifestyle Tuesday. Enable and stay in a way that glorifies the King of Glory, even as you're handling your disappointments in your life, ukijua ya kuwa wakati wa Mungu ukifika, hakuna kitu ambacho kitakuzuilia katika jina la Yesu Kristo. Endelea kutazama Mizpah TV na Mungu atakubariki.
Amen. Amen.